Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 208 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Ezekiel Magolio Maige, mbunge wa Msalala kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima, Uganda hadi Tanga, Tanzania, linalojulikana kama bomba la Afrika Mashariki, East Africa Crude Oil Pipe EACOP Project, umeainisha maeneo ya ardhi kwa ajili ya kazi za awali. Maeneo hayo yanazingatia vipaumbele vya mradi ikiwa ni pamoja na ujenzi wa miundombinu ya kiwanda cha upigaji rangi mabomba uliopo katika kijiji cha Sojo, kata ya Igusule, wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora, karibu na eneo la reli inayoenda Isaka. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa kiwanda hicho muhimu katika mradi wa bomba utaanza mara tu baada ya kukamilika kwa zoezi la kuthaminisha na kutoa ardhi husika na kukabidhiwa wakandarasi wa ujenzi. Kwa sasa taratibu za utoaji ardhi ziko katika hatua za mwisho na zinatarajia kukamilika mapema mwezi Julai 2019. Mkandarasi anatazamia kukabidhiwa eneo la mradi na kupeleka vifaa mwezi Septemba 2019. Aidha, mpango wa usimamizi wa mazingira na jamii umekamilika na kuidhinishwa na Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC.
Mheshimiwa Ezekiel Maige, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake. Pamoja na majibu hayo, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati utafiti wa awali unafanyika kuhusu maeneo yanayofaa kwa ajili ya mradi huu, waliokuwa wakifanya utafiti walifika pia Isaka na Igusule kama ambavyo jibu limesema, na baada ya maamuzi kufanyika kwamba mradi huu unajengwa Igusule, walisema bado kuna miundombinu muhimu ya Isaka ambayo itatumika ikiwa ni pamoja na ofisi za TRA, bandari ya nchi kavu, reli, umeme pamoja na ofisi zingine za kiserikali. Sasa nilitaka kufahamu kwa sababu pia walisema wataweka transit yard pale Isaka. Nilitaka kujua hatua gani imefikiwa kwa ajili ya upataji wa eneo hilo la transit yard na maandalizi ya wananchi wa Isaka kwa ajili ya kushiriki katika huo mradi. Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa mradi huu unatoa fursa za kibiashara na ajira kwa wananchi walio wengi sana wa maeneo hayo, je, ni maandalizi gani ya kiujumla ambayo yamefanyika kwa ajili ya kuandaa wananchi hawa wa Isaka pamoja na Igusule ili waweze kushiriki katika kunufaika na mradi huo? Nashukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, majibu.
Kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, napenda kujibu maswali ya nyongeza mawili ya Mheshimiwa Ezekiel Maige, meti wangu. Kwanza nimpongeze sana kwa namna ambavyo amekuwa akifuatilia mradi huu wa bomba la mafuta kutoka Hoima, Uganda, na namna gani wananchi wake hususan wa jimbo la Msalala watakavyoweza kufaidika na maswali yake mazuri ya nyongeza, na mara baada ya kukubali uamuzi wa wabia wa mradi huu wa eneo la kujenga kiwanda iwe Igusule. Sasa kwa kuwa maswali yake ya nyongeza yamehusiana na miundombinu mingine, ni kweli tafiti mbalimbali zimeendelea kufanyika kuhuisha miundombinu mbalimbali ikiwemo reli, ikiwemo na ofisi mbalimbali za kiserikali itakavyotumika katika mradi huu, na nimthibitishie Mheshimiwa mbunge kwamba katika eneo la Isaka hapo pia pitajengwa ofisi ya mradi huu ya EACOP na miundombinu mingine. La pia wananchi wake na yeye mwenyewe anajua Mheshimiwa mbunge, eneo la Igusule ni kama kilomita 5 tu kutoka Isaka. Kwa hiyo ni wazi kabisa wananchi wa maeneo ya Isaka na maeneo mengine ya mkoa wa Shinyanga pamoja na mkoa wa Tabora watapata fursa mahususi kabisa katika mradi huu, ikiwemo ajira na masuala mengine ya kibiashara. Na mpaka sasa mradi huu umeajiri takriban Watanzania 229 kwa hizi hatua za awali, lakini kuna makampuni 8 yanatoa huduma mbalimbali katika mradi huu, lakini pia faida zake mojawapo ni utoaji wa ajira utakapoanza. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nikutaarifu tu kwa sasa na nitaarifu bunge lako tukufu, mazungumzo yanaendelea na kwamba Hatua ambayo imefikiwa sasa hivi ni tumefika mbali na tunatarajia mradi huu kuanza mwezi Septemba 2019. Kwa hiyo utakapoanza utaleta tija kubwa na faida kwa wananchi wa mikoa 8 iliyopitiwa na bomba hili, wilaya 24, kata 134 na vijiji 280. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri sana yaliyosemwa na Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niwathibitishie waheshimiwa wabunge, serikali kwa kutambua umuhimu wa mradi wa bomba hilo la mafuta na jinsi litakavyoweza kukuza ajira na uchumi wa taifa letu, Ofisi ya Waziri Mkuu imeandaa programu maalum ya local content na tumeanza mafunzo maalum katika mikoa hiyo yote 8 ili kuwahabarisha wananchi katika mikoa hiyo ni namna gani wanaweza wakatumia fursa mbalimbali ambazo zitapatikana katika mradi huo muhimu. Nitoe wito kwa wabunge wote ambao wanatoka katika mikoa ambayo inapitiwa na bomba hilo tuweze kuwasiliana ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu ili kuwaweka pamoja wananchi wao waweze kufaidika na mradi wa bomba la mafuta katika fursa mbalimbali zitakazopatikana.
Asante sana. Mheshimiwa Ali Saleh, swali la nyongeza.
Asante. Pamoja na majibu yaliyotolewa na Mheshimiwa Jenista na Mheshimiwa Naibu Waziri, swala local content ni muhimu sana katika nchi yoyote ili uchumi ubakie ndani na sio utoke nje, lakini inahitajia maandalizi kama alivyosema. Sasa hivi sasa tuna sectoral individual local content policies. Je, serikali iko tayari sasa kuja na sera kubwa na mabadiliko ya sheria juu ya local content, na pia sheria hiyo iwemo na vifungu ambavyo vinaweza kuwawezesha wananchi kifedha ili wafaidi local content?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru kwa swali la nyongeza lililoulizwa na Mheshimiwa Ali Saleh, na Mheshimiwa Ali Saleh anafahamu kwenye kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria tumekuwa tukitoa taarifa hizi. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, tumeshaanza hiyo kazi nzuri. Baadhi ya sheria ambazo zimekwisha kutungwa, kwa mfano sheria ya mafuta na gesi, hizo zote zimeshawekewa misingi ya kisera ya local content na imeshaanza kufanya kazi kwenye kanuni na sheria hizo. Lakini naomba nimhakikishie, ili kufanya maandalizi hayo muhimu, Ofisi ya Waziri Mkuu imeshatoa mwongozo wa local content katika miradi yote ya kimkakati ambayo inaendelea kwa sasa ndani ya taifa letu. Kwa hiyo hii miradi yote, ujenzi wa reli na miradi mingine yote mikubwa ya kimkakati, sasa hivi mwongozo wa local content umekuwa ukitumika, na sisi kama Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi tunasimamia kwa karibu sana kuhakikisha wazawa wanafaidika na miradi hii mikubwa ya kimkakati ndani ya taifa letu.